Unajua Fau, yani mimi hapa kiukweli tangu siku nyingi nilikuwa natamani kuonana na wewe.
Ndio.
Nilikuwa natamani nafasi hiyo ili mimi na wewe tuongee vizuri.
Yeah.
Hasa sehemu kama hii hapa hii ambayo imetulia. Mimi na wewe tuongee.
Hebu subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi si jirani yako. Sasa hebu relax kwanza. Jiachie. Niko mbele yako hapa. Ongea.
Sawa. Yaani ni kwamba sisi majirani.
Ndio.
Sasa kama sisi majirani, nilikuwa nataka yani tuseme nikuangalia usoni napoteza confidence.
Haya basi niambie unavyojua wewe.
Yani tatizo hapa mbona dunda dunda. Tutaongea siku nyingine. Ah, brother Sai.
Aha.
Ah!
Niambie mdogo wangu.
Sasa hapa nimekuja na mbungi moja lazima nikupe mwanangu.
Eh. Issue gani tena?
Si unamjua yule Fau yule?
Au.
Fau la bondeni pale.
Ah.
Wala ishaanza kumsahau.
Ehe.
Sasa yule demu bwana, yule demu ananichanganya.
Eh.
Ananichanganya. Na mimi najipanga kwenda kumpiga mistari, kwenda kumtongoza. Lakini shida ni moja tu brother. Kila nikimfikia karibu, confidence yote inapotea. Maneno yote yanapotea, mistari yote inapotea, alafu naanza kutetemeka. Yaani kwa sielewi hata ujasiri wa kuongea naye kwa sina kabisa. Sasa kuna akufai kwa ziki ndo rafiki, ni wanije kwa brother nikusikie kwanza tunafanyaje? Tushirikiane tunafanyaje? Maana kunaga hapa unapita na mademu kila siku. Sasa ule ushauri wa mademu mambo wewe unapita nao nataka unisishi na mimi nijue unafanyaje.
Ah. Sawa. Unajua kitu cha kwanza huwa nakwambia mdogo wangu, kabla hujafanya jambo lolote, muonekano ni kitu kikubwa sana. Unajua wengi wao wanakuchukulia kama mtoto eh? Alafu yule binti wewe una mazoea naye, sawa eh? Sasa sijajua mazoea yako wewe na yule binti ya aina gani. Kama ulikuwa una mazoea naye ya kawaida, inabidi uanze kutengeneza yale mazoea ya kimapenzi sasa. Mara nyingi mazungumzo yako usizungumze umekaza. Kuna wakati mwingine wanaume unatakiwa uwe romantic. Yeye mwenyewe tu atakuuliza, alafu ujifunze kukaza. Sio mwanamke anakuangalia wewe ndio unaona aibu, mkazie yeye. Sawa?
Kwa ni kazi.
Wewe kaza. Sawa? Wewe ukifika mwambie tu mimi nimekuelewa.
Au sio?
Eh.
Sawa. Sawa.
Yaani ni hivyo, mbona simple?
Tatizo na sauti hata kuambia nimekuelewa.
Ah, sasa
Sasa kwa ushauri ulionipa huu nitafanya kazi.
eh. Haya baba.
Ugali si upo?
Ah, ugali nishakuwekea.
Hamna shida.
Wewe kinachokushinda ni kumwambia.
Tatizo confidence. Ah!
Ah.
Brother.
Ehe. Vipi?
Sasa kama nimekuona haupo hapa mguu wangu naenda kwa yule demu ule, naenda kumtegea mingo.
Wapi sasa? Sasa mbona ghafla ghafla? Mbona uniambii?
Ghafla wapi brother?
Eh.
Chilo chilo utamwona si wako ngoja ngoja ya umiza matumbo.
Ah.
Naenda kumaliza. Sasa leo naenda kumaliza narudi naye.
Eh. Eh.
Maana yale maneno ambayo ulioniambia yote yapo hapa.
Eh. Kabisa.
Yapo hapa.
Sawa. Haina noma. Wewe kikubwa kama nilivyokuambia. Nenda kakaze, yaani mkazie. Sawa? Yaani ukifeli tu hapo, umefeli kila kitu. Confidence inaanza na macho.
Yaani hapa naenda kukaza.
Kaze mdogo wangu.
Naenda kukaza. Naye baadaye weza kufanya andaa ghetto.
Eh. Haina noma, lakini sikiliza.
Yeah.
Kwa maisha sasa hivi, mtoto wa kiume usipoweza kutongoza, unatongozwa wewe.
Baza matusi. Yaani hapa akija naanza kumwambia Fau nakupenda. Fau natamani kuwa na wewe. Natamani uwe mke wangu, nikuoe. Good, yani hivyo hivyo, yani hamna mambo mengi. Na akija tu naambia nakupenda, natamani uwe mke wangu, natamani nikuoe, kila siku sali kwa ajili yako. Wewe.
Au unaenda wapi bwana? Wakati mimi nakusubiria wakati wote hapa, afu utakunipita kama unioni.
Nenda dukani ni.
Unakuja ndo una dukani? Kwa kitu nikwambie. Sasa kwanza kukwambia tu moyo unadunda. Vibaya mno yani.
Kwani Lucho? Jana unakumbuka jana pale umenisimamisha?
Eh.
Hujaniambia kitu, umesema utaniambia kesho. Sasa kesho ndio hii na hapa uko unanisubiria, nimefurahi. Ah, niambie.
Yaani tatizo nitakwambia moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio sio hata kwa nini yani.
Hebu kwa nishike.
Si umesikia unaenda mbio.
Haya basi.
Eh.
Ah, niambie kitu gani unataka kuniambia? Niambie basi, usifanye hivyo. Wewe unataka kuniambia? Na muda wote ulikuwa unanisubiria hapa. Eh?
Yaani hivyo ukinishika na mvuliza confidence kabisa. Yaani ukinishika na mvuliza confidence kabisa.
Kweli?
Ah, usiniangalie kama hivyo sasa. Wewe unadunda una hivyo.
Sasa hebu fanya hivi, niangalie kwanza. Niambie. Ah, niambie. Sasa utaniambia lini sasa? Wewe si umekaa tangia muda umesema unanisubiria mimi.
Ndio.
Eh.
Yaani kuna confidence inapotea. Alafu nakuwa yani sina najisikiaje yani natetemeka.
Jamani Lucho. Kwa hiyo umeshindwa kuniambia.
Au kavipi nitakwambia kesho basi.
Alafu kesho tena tukikutana utaniambia tena umeshindwa kuongea na mimi.
Mimi nitakwambia kesho.
Haya.
Kesho nako si siku? Nitakwambia.
Kwani kitu gani unataka kuniambia Lucho?
Wewe nenda tu, nenda bwana.
Hebu niangalie.
Wewe usinawahi, wewe usinawahi. Nenda.
Haya bwana. Kesho tena nikutana naye tena utanizingua hivyo hivyo.
Yaani sijui inakuwaje mpaka yani nikikutana naye confidence inapotea kabisa. Ah. Kulaleki. Hebu nimeshindwa kumwambia hapa nakupenda, mimi niko namaliza kazi kabisa hapa. Nikashindwa kumwambia kwamba nampenda. Ah, kudadeki rai. Ila leo nimeshindwa. Ila kesho nikimkuta popote pale, iwe sokoni, anachota maji sijui wapi, lazima nimwambie Fau nakupenda. Inakuwaje mnashindwa kumwambia nampenda kulaleki?
Ah, la. Ai. Vipi mdogo wangu? Mbona hivyo tena kinyonge?
Ah, brother.
Eh.
Wewe uko ndani?
Mimi nashuka huku chini.
Unaenda huko?
Eh.
Nenda huko nitakwambia.
Sasa mbona umekuja peke yako?
Unaenda huko?
Tulikubaliana nini?
Nenda huko nitakwambia.
Kidevu kimekushuka kama kongolo bichi mdogo wangu. Vipi? Una shida gani? Ah. Mambo.
Poa.
Samahani. Unaelekea wapi?
Naelekea hapo kwa dada yangu.
Kwa dada yako. Samahani.
Bila samahani.
Najua utakuwa una haraka lakini tafadhali naomba unisikilize kidogo. Sijui ndio unaitwaga nani?
Naitwa Fau.
Fau. Ah, Fau. Jina lako sio geni. Ukipata mwanamke mzuri mtaani, hata yeye pia atakuwa maarufu. Kwa hiyo jina lako halikuwa geni kabisa masikioni mwangu. Ah, Fau, mimi sitaki bana kuzunguka huku wala kule, kwa sababu nilizisikia tu, sina uhakika sana, ila nilizisikia kuwa Fau anapenda wanaume warefu. Eh? Ina maana wanaume wafupi wewe sio type yako kabisa. Na mimi nikaona isiwe tabu, nije nijitoe kwa sababu mimi mwenyewe niko single. Nateseka. Hivyo huoni kama tutakuwa kama tunaendana hivi. Ah, Fau, mimi sitaki nizunguke sana. Mimi nimekupenda sana tu, yani muonekano wako, na nakuhakikishia hautakuja kujutia. Umekutana na wanaume ila mimi ni mwanaume wa kipekee. Wanaume wengi wamekuwa sio waaminifu, ila kwangu uhakika. Nilikuwa natamani, najua una haraka, lakini kufuatana na ile jua hatuwezi tukazungumza maongezi yote hapa bwana. Mazingira haya niko naomba tufike kwangu, sio mbali, tukazungumze, alafu pia Dada yako.
Sasa mimi nilikuwa na haraka mara moja, maana naenda kwa dadangu mara moja nilikuwa na
Sio shida. Sisi wanaume ambao tunajali huwa lazima tunarahisisha hata hizo safari zenyewe. Kwani bei gani bwana? Eh? Ukitaka nitakusindikiza, ukitaka nitakupa nauli. Tena si hapo tu 30,000 mimi nakupa kitu cha kawaida. Eh? Au kuna ukaribu kidogo. Eh? Au nikupe kabisa sasa hivi 30,000.
Hamna, basi sawa.
Eti haina shida fau bwana. Fau. Yaani unajua tumeanza hadi kufanana, hadi pua. Ah, mdogo wangu. Umeona shemeji yako? Karibu sana.